Mheshimiwa Spika, swali langu namba 1. Maeneo mengi au halmashauri nyingi ambazo zimezungukwa na National Park hawanufaiki na shughuli za utalii kwa kuwa hoteli zile zimejengwa ndani ya zile mbuga. Sasa je, Mheshimiwa Spika, serikali haioni sasa imefika wakati wa kuweka utaratibu wa kujenga hoteli zile za kitalii nje ya zile hifadhi ili wananchi wa maeneo yale waweze kunufaika kama kodi na vitu vinginevyo? Swali namba 2. Mheshimiwa Spika, tunafahamu nyama pori ni tamu sana. Mtalii anapoona akatamani na akala itavutia watalii wengi sana kuja, hasa wa ndani. Je, serikali haioni sasa umefika wakati iweke utaratibu wa kuweka vigenge vya nyama choma ndani ya mbuga zile ili mtalii anapoona nyama ile anaitamani halafu anaila, sio ale na kutamani, aone atamani aondoke? Asante.
Watu wale nyama choma kama ilivyo Carnival kule Nairobi. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, majibu kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Goodluck Mlinga kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba kwa kipekee kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mlinga. Watu wengi wanapomuona hapa bungeni huwa wanafikiri ni mtu wa vituko, lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mlinga ni mfuatiliaji mkubwa sana wa masuala ya kiuhifadhi, lakini na masuala ya kiuchumi yanayohusu wananchi wake na halmashauri yake. Kwa nampongeza sana Mheshimiwa Mlinga. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba hivi karibuni tumefanya mabadiliko ya kanuni na tunaandaa kanuni ili kuruhusu matumizi ya nyama ya wanyamapori kwa watu wengi. Na katika kufanya hivyo tunapitia upya kanuni ili tuweze kuruhusu uwindaji wa ndani, lakini pia kufunguliwa kwa mabucha ambayo yatakuwepo katika maeneo mbalimbali na kuyasajili. Kwa taratibu hizo zitasaidia pia kuhakikisha kwamba nyama hii ya wanyamapori inapatikana katika maeneo yote yaliyoko katika hifadhi na maeneo mapori ya akiba ambapo wafanyabiashara watataka kupeleka nyama hiyo. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili, Mheshimiwa Mlinga anataka kujua maoni ya serikali ni kwa nini hoteli zisijengwe nje ya hifadhi. Nakubaliana na Mheshimiwa Mlinga kwamba hivi sasa kwa mfano katika hifadhi ya taifa ya Serengeti nafasi ya kujenga hoteli ndani zimejaa, na uzoefu tulionao ni kwamba kadiri hoteli nyingi zinavyozidi kujengwa ndani ndivyo uharibifu wa mazingira unazidi kuondoa ule uhalisia wa hifadhi yenyewe ya Serengeti. Na tumekubaliana kwa sasa kwamba wawekezaji wote wapya tutawapeleka nje ya hifadhi ya Serengeti na hifadhi zingine za taifa ili kuvutia pia wananchi wanaozunguka maeneo hayo kuweza kujishughulisha na biashara ndogo ndogo moja kwa moja na hoteli hizo. Kwa hiyo tunauchukua huu kama ushauri, ingawa hauwezi kutumika hivyo katika hifadhi zote, kwa sababu ziko hifadhi ambazo bado zina nafasi ambazo zimetengwa kwa ajili ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Asif Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii imeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Mathalan, idadi ya watalii imeongezeka kutoka 1,137,182 mwaka 2015 hadi kufikia watalii 1,505,702 mwaka 2018. Katika kipindi cha mwaka 2018 pekee, sekta hii imechangia katika uchumi wa nchi dola za Kimarekani bilioni 2.4 sawa na takriban trilioni 5.4. Sekta hii imechangia kwa wastani asilimia 17 ya pato la taifa na asilimia 25 ya fedha za kigeni. Aidha, inatoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja milioni 1.6. Hata hivyo, kiwango cha mchango wa sekta hii bado ni kidogo ukilinganisha na rasilimali tulizonazo. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hiyo, wizara yangu imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali inayolenga kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea nchini na mchango utokanao na sekta hii. Mikakati hiyo ni pamoja na kupanua wigo wa mazao ya utalii kijiografia kupitia mradi wa Liglo, ambapo serikali inaendelea kufungua utalii katika ukanda wa nyanda za juu kusini kwa kuimarisha Miundombinu ili kuboresha shughuli za utalii hususan katika hifadhi ya taifa za Ruaha, Udzungwa, Mikumi na Nyerere. Aidha, serikali imeanzisha hifadhi mpya ya taifa, hifadhi mpya za taifa sita ambazo ni pamoja na Burigi Chato, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Mto Ugala, Nyerere na Kigosi. Lengo la serikali ni kufungua na kutumia fursa hizi za utalii katika mikoa yote nchini. Mheshimiwa Spika, kadhalika katika serikali imekusudia kuongeza mazao ya utalii. Hivi sasa hapa nchini tumejikita zaidi katika kuziendeleza hifadhi za taifa. Tunataka kuhakikisha kwamba mazao mengine ya utalii kama utalii wa kuvinjari kwa meli, utalii wa kupunga upepo, utalii wa fukwe, utalii wa mikutano ukiongezeka. Mheshimiwa Spika, sanjari na juhudi hizo, mwezi Septemba mwaka 2019 wizara yangu kwa kushirikiana na Nyanda za Juu Kusini iliandaa kwa kushirikiana na sekta binafsi maonesho makubwa ya utalii, jukwaa la uwekezaji yajulikanayo kama Utalii Kusini, ambapo zaidi ya washiriki 500 kutoka ndani na nje ya nchi walishiriki. Vile vile mwezi Oktoba 2019 wizara iliandaa onyesho la kimataifa la utalii la Swahili International Tourism Expo lililohusisha wafanyabiashara wakubwa wa utalii takriban 400, mawakala wa kimataifa 200 kutoka ndani na nje ya nchi. Aidha, kwa sasa wizara kwa kushirikiana na mikoa ya kanda ya Ziwa, Kigoma na Tabora imeanza maandalizi ya maonyesho makubwa ya kimataifa ya jukwaa la utalii na uwekezaji yajulikanayo kama Great Lakes International Tourism Expo ambayo yatafanyika mwezi Juni mwaka 2020. Imani yangu kuwa mikakati hii itasaidia kutangaza vivutio vya utalii vya uwekezaji na kuongeza watalii nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na mikakati hiyo, wizara imeendelea kuimarisha shughuli za utangazaji wa vivutio vya utalii wa kimataifa ikiwa ni pamoja na kufungua masoko mapya nchini China, India, Urusi na Israeli. Aidha, katika kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali, wizara imekamilisha ujenzi wa mfumo funganishi wa kielektroniki kwa ajili ya kusajili na kutoa leseni na kukusanya takwimu sahihi. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano, katika kuboresha miundombinu nchini ikiwemo viwanja vya ndege, ujenzi wa reli, upanuzi wa bandari, kuimarika kwa shirika la ndege ambalo limeanza kuhudumia watalii wa ndani na nje ya nchi. Juhudi hizi zitasaidia sana kukuza sekta ya utalii nchini.